Nilikuwa nafundisha sehemu moja, sehemu ya vijana. Nikamwambia kijana, ukiona kichwa chako kina virus kwa habari ya wanawake, nikamwambia usifanye biashara zinazowahusu kwa sababu hutakaa uendelee. Kama kwenye kichwa chako una virus ya wanawake, yani wewe wanawake wakipita hapo mate yanakutoka. Yaani mwanamke akipita ana mguu, ulitaka tembelee mianzi. Yaani ukiona nani ile, yaani mate yanamkutoka, akili zinakuchomoka ukiona mwanamke. Usifanye biashara ya vitu vinavyowahusu, hautakaa uendelee. Usiuze mawigi, lipstiki, sendo, viatu, magauni, blouse, si vitu gani, hiyo duka itafilisika. Kwa sababu kila anayefika pale anaangalia, hey, hii nani nzuri lakini sina hela. Ulikuwa una okay. Unaweza kwenda nayo tu. Unasahau kwamba hiyo ni biashara. Anaondoka huyu na blouse, mwingine ataondoka na sketi, mwingine anaondoka na viatu, mwingine lipstick, mwingine wigi. Unakuta mtu kaduka kanaisha. Halafu unakuja hapo unasema, wachungaji mniombee nini? Yaani mimi vitu nafanya biashara sioni baraka. Yaani naona kama kuna mikosi. Nadhani kuna mikosi ya babu zangu. We wache babu zako walale. Babu zako wamehusika kitu gani wewe unagawia hawa watu hivi hivi? Nikawaambia hata kama unaendesha bodaboda au tukutuku, usibebe wasichana kabla hujachukua hela. Chukua fare. Anakuambia unipeleke na boda boda mahali fulani, mwambie fare, naomba hela. Ah, nitakupa tukifika. Hey, najifahamu mimi. Nipe hela zangu mapema. Kwa sababu hawa niliwaambia wana tekniki ya kusafiri bila kulipa. Yaani anaanza safari anakaa vizuri. Akiona mnakaribia amekukumbatia. Unamuuliza nini? Anasema naanza kuona kizunguzungu mimi mwoga. Sasa hiki kizunguzungu kimekuta ndo tunakaribia ndo kinakuja. Anaona mnafika kabisa, amekulalia. Nywele zake zimekulalia na kila kitu. Kijana anaanza kupotea gia, baada ya kupeleka mbele anapeleka nyuma. Anapigwa shoti ambazo hazina utaratibu. Anamfikisha pale, badala ya kuomba fare anaomba namba ya simu. Sasa unajiuliza, unaomba namba ya simu, wewe unasajili laini, wewe ndio una register nani? Unaomba namba ya simu kwani unafanyia Safaricom? Unafanyia Airtel? Unaomba namba, unataka kusajili, unataka kuregister? Tukutuku sio yako, pikipiki sio yako, ni ya boss. Baada ya kuchukua hela unachukua namba, namba utapeleka kwa boss. Kwa sababu kichwa chako ni kibovu. Niliwaambia msifanye biashara ya vitu ambavyo kama unaona kichwa chako ni kibovu, hujazaliwa mara ya pili bado. Uza vitu ambavyo haviwezi kuwashawishi. Ndio, uza mawe. Kusanya mawe ya kujenga nyumba, rundika. Watu wao wanakuja kubeba hapo tripu moja, tripu ngapi. Ponda kokoto, uza kokoto. Zile mawe ndogo ndogo za kuweka kwenye renta. Uza mchanga. Uza mbao. Akija hapa akirembwa macho, mwambie kuna 2x6, kuna 2x4, kuna wood hapa, unataka mbao? Hapana, unaenda kwa amani. Hakuna unauza vitu vya baba nani, watakufilisi. Mnanisikia vijana? Na nyie mabinti, wahurumieni kaka zenu. Hawa kaka zenu wanatafuta hiyo boda boda, mlipe hela. Ukienda kwenye duka lake, acha kurembua macho kama unakufa kesho. Lipa hela. Kama huna, mwambie basi nikatafute kwanza. Hawa kaka zenu wanatafuta hela. Nyie wenyewe mnasema siwezi kuolewa na mwanamume hana hela. Haya sasa natafuta na zenyewe mnamaliza. Amen. Hey, hata kikwambia hapana nimekubeba bure, mwambie hapana, hayo mafuta hujaweka maji, chukua hela. Wasaidieni kaka zenu, kuweni na huruma. Hey. Hasa hawa wakamfilisi kila kitu. Lakini kilichofanya aweze kuingia kwenye shida ndio ile ambayo nilisema jana. Point yangu ni hii. Tulisema mtu asipozaliwa mara ya pili ni hatari. Sasa leo nataka nikwambie juu ya watu wa aina mbili hatari.
Alafu tumalize kwa dakika chache hizi. Watu wa aina mbili. Aina ya kwanza ya watu ambao ni hatari ni mtafutaji asiye na Yesu, asiyezaliwa mara ya pili. Mtu anayetafuta kutafuta, yani mtu anayetafuta anahangaika ili kupata kitu chochote, mhangaikaji. Huku sijajua mnawahitaji. Yani mtu ambaye anatafuta maisha, anatafuta ajenge, anatafuta apate nini, anatafuta apate hela, anatafuta apate, mtafutaji. Mnamhitaji huku kwa lugha ya kweli? Haso. Hasara. Yaani mtu anayerihaso, anakomaa. Mtafutaji. Sasa wote ni watafutaji hapa. Wote ni watafutaji. Lakini tofauti yetu ni moja. Kuna mwingine ni mtafutaji pamoja na Mungu, na kuna mwingine ni mtafutaji hana Mungu. Sasa hawa watafutaji wasio na Mungu ni watu hatari, kwa sababu yuko tayari kutumia njia zozote ili apate hela, ili apate hicho anachokitafuta. Watafutaji hao ambao wanatafuta bila Mungu, wengine wako tayari hata kunyang'anya vitu vya watu ili apate hela. Huku kwenu hamjawahi kuwaona wakora ambao wananyang'anya maploti ya watu? Kwa sababu tu ana hela, anasema hii yangu. Wewe yangu. Unaenda kwa koti anakushinda kwa sababu ana hela. Kuna watu ambao ni watafutaji, ndio wale tuliosema jana, yuko tayari hata kutoa kafara mtoto wake apate hela. Anatoa kafara wazazi wake apate hela. Yuko tayari hata watu wakipigana wakafa, yeye sio shida, kama kule kupigana kwao kutamfanya yeye apate. Sasa hivi uchaguzi unaenda. Amen. Na hii nitakuwa nawakumbusha kila siku, kwa sababu sitaki kupoteza memba kwa sababu ya election. Sitaki hiyo kitu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anayetafuta ugavana, anatafuta urais, yuko tayari kuona watu wanapigana, wanauana, kama hiyo itamsaidia yeye kupata kitu. Ni mtafutaji asiye na Mungu. Hajali maisha ya watu. Hajali. Yaani mtu yuko tayari kumuumiza mtu kama kile kitendo cha kumuumiza mtu kinamfanya yeye apate, kwake maumivu ya huyo mtu hana shida nayo. Mtafutaji asiye na Mungu ni mtu hatari. Huyu alikuwa alienda, nafikiri hata wakati anaondoka pale nyumbani alikuwa nafikiri anawaga kwa mbwembwe, kwa madaha, naondoka, nikirudi hamtanitambua, nitarudi mtu. Unaenda kutafuta, huna Mungu. Unaenda kutafuta, umejitenga na baba yako, unaenda nchi ya mbali, wakafilisi kila kitu. Kwa hiyo mtafutaji asiye na Mungu ni mtu hatari. Anaweza hata kafanya jambo lolote maadamu litamsaidia kuingiza hela. Huyu ni mtu wa kwanza ambaye ni mtu hatari. Lakini mtu hatari wa pili ambaye ndio nataka nimseme leo kidogo ni mtafutaji asiye na Mungu alafu akapata. Yaani hajazaliwa mara ya pili alafu akazipata hizo baraka. Ndio maana siku moja niliongea maneno magumu nikasema tusipokuwa makini kanisani tunaweza tukawa kiwanda, factory ya kutengeneza watu wa kwenda jehanamu. Sasa mchungaji, namna gani? Kwa sababu hasa miaka hii, injili nyingi za miaka hii na maombi mengi ya miaka hii ni kuwaombea watu wafanikiwe, kitu ambacho sio kibaya. Nenda hata kwa TV, nenda hata kwa makanisa, nenda kwa msikilize aposto yoyote, msikilize mchungaji yoyote. Mahubiri mengi tunayohubiri sasa ni kuwaombea watu wafanikiwe, kitu ambacho ni sawa. Hata Biblia imeshasema, mwanangu ufanikiwe maisha yako kama roho yako ifanyavyo ni ifanikiwavyo. Ni kweli baraka ni mpango wa Mungu, tubarikiwe. Lakini hawa watu tunaowaombea maisha yao ya kiroho yakoje? Yaani wengine tunaombea mapagani kabisa yafanikiwe. Hivi nategemea huyu mpagani akifanikiwa tutamuona kanisani tena huyu? Kuna watu wengine hapa, bishop ni shahidi, Kabla mambo hayajawanyokea walikuwa watu wa kanisa. Mkisema ibada ya katikati ya wiki wanakwepa, maombi wanakwepa, si nini wanakwepa. Siku walipofanikiwa, sasa hivi wanaongea Kiingereza cha mashairi, Kiingereza cha vina. Wanasema pastor, I'm so busy nowadays. Yaani mambo yameshamnyokea. Wameshampa kacheo huko kwenye shamba la maua, anasimamia wenzake. Kwa hiyo hawezi tena kufika kanisani. Ni mtu mkubwa. Amepata kaduka kake kameongezeka. Ndio huwezi kumuona tena kwenye semina kama hizi. Hata kanisani anahesabu. Yaani akiamka asubuhi Sunday anawaza nifungue shop au niende kwa ibada. Alafu anakuambia labda lazima nitafute hela bwana. Lazima nitafute hela bwana. Kwa hiyo mafanikio ya badala ya kumsogeza karibu na Mungu yanamuondoa karibu na Mungu. Huyu kijana alipopewa fungu lake, badala limfanya we karibu na baba yake, ndio likamuondoa akawa mbali na baba yake. Ngoja niongee maneno magumu ambayo najua hamtayapenda. Rafiki, uwe na akili timamu wakati wote. Sio kila baraka zinazokuja mikononi mwako zimeletwa na Mungu. Ngoja nikwambie. Unasema mchungaji, nitajuaje hizi baraka sio za Mungu? Ukiona baraka zinapoongezeka na wewe unajitenga na Mungu, huyo ni adui. Muombe Mungu tena, mwambie Mungu, nataka baraka za kwako ambazo zitanifanya niwe karibu na wewe. Hizi mbona zinanitenga na wewe? Mimi niko mtu wa maombi sasa hivi nimeacha. Mimi niko mtu wa kufasti sasa hivi nimeacha. Niko mtu wa ibada sasa nimeacha. Nilikuwa mtu wa kutoa zaka sasa hivi kadiri baraka zimeongezeka, hela zinaniuma kutoa zaka. Kutoa tithe napata tabu. Wakati ule ulikuwa unatakikana kutoa tithe 200, 300 ulikuwa unazileta. Leo mambo yamenyoka, unataka kuleta 1000 inakuuma. Unajua, ukiona namna hiyo, ili usiingie kwenye shida, mwambie Mungu, umenipa hela nyingi sana, zinaniuma kutoa tithe, punguza. Amen. Sasa kama baraka zinakutenga na Mungu, sasa rafiki yangu, unajua mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Mwanadamu ni kiumbe wa ajabu sana. Kadiri anavyobarikiwa ndivyo anavyojitenga na Mungu. Mimi nataka nikwambie rafiki, inawezekana ulikuwa hujui. Kadiri baraka zinavyoongezeka ndivyo maadui zako wanavyoongezeka. Na hao maadui huwezi kuwashinda hivi hivi ukijitenga na Mungu wako. Unajua kuna watu ambao ana uwezo wa kukuchukia bila makosa yoyote. Mafanikio yako yanatengeneza hasira ndani yake. Usifikiri wote wanaishia kukuchukia tu, wengine wanaenda mbali. Anakwendea mpaka kwa waganga wa kienyeji ufe. Anakwenda mpaka kwa waganga wa kienyeji ufe. Lakini hujamkosea chochote. Kwa nini umenunua gari? Moyo unamuuma, bora ufe. Kwa nini umeoa bibi mzuri? Moyo unamuuma, bora ufe. Kwa nini duka lako linaendelea? Bora ufe. Kwa nini? Yaani unapopata mafanikio maadui wanajitokeza. Na hawa maadui huwezi kupambana nao wewe. Lazima Mungu wetu ndiye apambane nao. Mungu wetu ndiye atupiganie. Mungu wetu ndiye atulinde. Mungu wetu ndiye atuzingile. Mungu wetu ndiye atume malaika wawe walinzi. Sasa huyo Mungu anatumaje? Umekosana naye. Ndio unasikia watu wanasema yule tajiri amekufa ghafla. Alikuwa anaumwa? Hapana. Kwani amekufa ghafla? Kumbe utajiri ulipokuwa unaongezeka alimwacha Mungu. Mungu ndio aliyeweka mkono, alikuwa anamlinda. Mungu alipoondoa mkono wake, unaondoka kirahisi tu. Amen. Si umeona kipindi kile cha corona, watu walikimbia ibada. Walimkimbia Mungu kabisa, hawataki kusikia. Alafu ili ujue kwamba alikuwa shetani, wanaogopa kuja kanisani kwa sababu ya corona, ile unawakuta kwenye matatu wamebanana, wanaenda Nairobi. Sasa unajiuliza, kanisani tunakaa kwa space, umekimbia corona. Kwenye matatu mko hapo. Kumbe haikuwa corona, lilikuwa anguko la rohoni. Sio kwa sababu ya corona, usinidanganye. Ungekuwa unaogopa corona, ungebaki nyumbani. Mbona Naivasha ulikuwa unaenda unapanda basi?
Mbona huko kwa maduka mlikuwa mnaenda tena unapanda boda boda, mmekabana kabisa, boda boda hana hata maki. Mbona uende kanisani? Hey, ngoja kwanza corona ipungue. Huyo uliyebanana naye kwenye boda boda. Yaani unamuogopa mchungaji anayekaa kwa madhabahu, wewe unakaa kule unaogopa boda boda nani corona. Alafu unaenda kubanana na boda boda, unabanana kwenye bajaji, unabanana kwenye matatu. Unaenda mo kwa maduka kununua vitu kumo kwenye mamomo. Mnabanana mule. Ila kanisani unaogopa corona. Mwongo, haikuwa corona. Moyoni ulikuwa na anguko. Wengine ndio wanamrudia Mungu saa hizi. Najua huwezi kupita mbele kusema Mungu natubu, lakini hebu tubu kimoyomoyo, ulianguka. Kwa nini nikufiche? Kwa nini nikikwambia ukweli utanifanya nini? Utanifanya nini sasa? Bora tu nikwambie ukweli. Amen. Ndio. Mwangalie jirani yako huyo. Alikuwa anakuja kanisani. Lakini Naivasha alikuwa anashinda huko kila siku. Nairobi anashinda huko. Sijui kwenye mashule naenda, sijui wapi. Kanisani tu. Hivi mliambiwa corona iko kanisani? Kwenye maduka haimo. Kwenye matatu haimo. Kwingine kote huko kuko safe. Unabadilika sura kitu gani? Pale ninachosema ni uongo. Ulikuwa unakuja kanisani hapa. Sasa hata wana wa dunia wametushinda. Uliziona baa zimefungwa. Ina maana kule ndio corona ilikuwa haiendi. Wako hapa wanakunywa pombe yao. Mipira ilikuwa inaendelea kuchezwa. Si vitu gani? Vitu vingi vilifunguliwa zamani kasoro kanisa. Ndio watu wanaangalia kwa mtandao. Hey, Bishop nakusikiliza kwa mtandao. Ila dukani anaenda physically, kanisani kwa mtandao. Hey, si kwenye daladala anaenda physically. Amen. Muulize jirani yako, ndio umerudi au ndio bado naogopa corona? Hapo umekuja kwa sababu ya Mgogo, akiondoka na wewe unarudi tena kule, unaenda nchi ya mbali, ndio hatutakuona tena kanisani. Yaani wako watu wengine, hii semina sio kwamba ni ajabu kwa sababu ya mafundisho. Kuna watu wengine ni ajabu tunapowaona. Yaani kuna mtu hapo jirani yako anasema, hey, hii semina kweli na huyu. Hey, huyu yupo. Paka watu wanatoka nje wanasema hii semina ya leo na mama Baraka alikuweko, na mama nani alikuweko. Jamani, Mungu wa ajabu jamani. Kwa sababu kuna watu walitoroka, walienda. Alafu wakisoma maandiko utasikia kiwe nini kinitenge na upendo wa Bwana. Iwe njaa, yawe magonjwa, yawe nini. Shetani anamwangalia. Shetani anasema wewe sawa, isiwe njaa, isiwe nini, na corona haijakutenga na uso wa Bwana. Kwa hiyo mtafutaji aliyepata ni hatari. Kama hana Mungu ni hatari, anakimbia. Ndio hawa ambao hata kwenye familia wameondoa baraka yote na furaha kwenye familia. Kwa sababu gani? Mtafutaji asiye na Mungu akishapata, wakati mwingine anaikataa hata familia yake. Hata familia yake inateseka. Ndio hawa ambao nilisema akipata badala ya kula na familia anaanza kula. Unajua kuna vitu vinauma, Bishop. Kwenye familia nyingi kuna vitu vinauma sana. Unakuta mmetafuta hela na mume wako na mke wako na bwana wako na watoto, mmetafuta hela zimepatikana, alafu mtu anaondoka na hela anaenda kula na mpango wa kando. Mpango wa kando ndo unavaa magauni mazuri, viatu vizuri, una rent house ya maana, kila kitu. Familia yake wanakula sukuma mpaka tumbo linasema nimetubu. Wakati mpango wa kando kule wanakula nyama mpaka wanachagua hii ngumu, wewe unanunua laini, huyu kuku alikomaa sana, huyu si nini, wanachagua nyama, mpango wa kando. Watoto wako huku wanasukumana na sukuma. Na sio kwamba huna hela, hela zipo, lakini hazifanyi kazi pale kwenye familia. Umezipeleka nchi ya mbali.
Ndio unakula na makahaba. Amen. Kuna watu wanafanya kazi humo kwenye mashamba ya maua, lakini hela huzioni. Na watu wa namna hii, siku akipata hela na sura inabadilika, asisemeshwe. Pole za kazi. Ndio mmerudi. Unaendelea yeah. Hey, naendelea vizuri, kwani kuna shida gani? Kumbe hela zimeshaingia tayari. Akifilisika ndo anakuwa mpole nyumbani. Hey, za leo, hey, umeshindaje? Hey, hana hela. Yaani kuna wamama wanajua tu mume wangu leo ana hela. Hii sura hii ya hela. Hataki kusemeshwa, hataki hata ukimwambia baba nani? Nini? Mimi siwe hela, mimi si hela sina kabisa. Wewe, yaani haitaka kukuambia kwamba nyumbani kuna yule kaka yetu, yule nani, kuna hiki na hiki. Hataki kusemeshwa, hataki. Wengine ndio hata nyumbani hakai. Akitoka kazini, sio, anarudi usiku. Anarudi usiku. Zikiisha ndo anakuja. Leo hujatoka? Hapana, kuna wakati tutuliage nyumbani. Kumbe kafirisika. Mtafutaji akiwa na hela ambaye hajazaliwa mara ya pili, hana Yesu ndani, zile baraka nazozipata zinamfanya akimbie na familia yake. Kuna watu watoto wanaishi maisha magumu wakati baba yao anafanya kazi, lakini pesa salary akipata wanavaa watoto wa mpango wa kando. Na wale watoto sio wa kwake, yule mpango wa kando alizaa na wanaume wengine. Alafu yeye ndo anakuwa Red Cross kutunza wale waliotelekezwa, walioachwa. Wakati wa kwake damu wanateseka. Mke wake kabisa hajawahi kuvaa nguo za gharama, hajawahi kuwa nini. Mama na mvumilivu. Kuna wamama wakifika mbinguni watavikwa taji, watavaa crown, sio kwa sababu ya kitu kingine. Mungu atasema kwa uvumilivu ulioishi na yule Boko Haramu, kwa jinsi ulivyoishi na yule Mungiki mpaka kifo kikakukuta, unastahili taji. Kuna mama ni wavumilivu. Yaani anaona mama wenzake wanavaa vizuri, wanapendeza, yeye ana amani tu, anasema bora uzima, kikubwa uzima, afya ndio utajiri wa kwanza. Unaweza kuvaa nguo nzuri lakini usiwe na amani. Mimi bora navaa hii second hand lakini na amani. Amani yenyewe umeitengeneza, umeichonga, umeikarabati. Umeamua kujifariji mwenyewe, umefanya jambo jema. Kwa sababu vinginevyo ungekosa vyote. Ungekosa amani, ungekosa na nguo, ungekosa na vitu vya maana, afu unakosa. Bora unapojifariji. Jifariji kwa sababu kwa maisha unayoishi na huyo mume wako, jitengenezee furaha. Amen. Ukiona wenzio wamevaa vizuri, sema hata mkivaa vizuri sio tiketi ya kwenda mbinguni. Unajifariji. Maana wewe umekosa, sio kwamba hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini mke wako ateseke na wewe uko hai? Mimi nimwambia mke wangu, nikasema mke wangu, kitu chochote ambacho niko na uwezo nacho usikitamani, mumeo nipo. Vaa nguo, sitaki nione kuna tumama tunapita mbele yako kukulingishia. Ukiona kuna nguo imetoka niambie kuna nguo tayari. Wana maneno fulani wanatumiaga wake za wachungaji. Utasikia kuna nguo za wake za watumishi. Unajiuliza hiki kiwanda kilichotengeneza nguo za wake za watumishi kiko wapi hicho? Lakini anataka kukwambia. Kwa hiyo nimwambia uvae vizuri, yani usitamani, kwa sababu mimi sina spare tairi. Ni wewe ukipata pancha nitaunga, safari tutaendelea. Kwa siwezi kunani. Ndio maana niliwaambia hata gari yangu ya kwanza nilimnunulia mke wangu kwanza. Kwa sababu mimi nazunguka. Nabebwa na magari ya mabishop hapa, mama yuko nyumbani. Mimi naning'inia tu kwenye gari ya bishop. Lakini mama yuko nyumbani, nikasema hapana. Nikaona ubiri umo wananipa tubasha kidogo, na nini nini, naweka weka weka. Ikafika nikamnunulia kagari. Na nikamtuma dereva. Mke wangu ana mwili mwili kidogo kama mama bishop. Mwili mwili kidogo. Kwa hiyo nikasema nikienda huyu kwa furaha atakayokuwa nayo atanivunja miguu, maana atanirukia. Kwa hiyo nikasema sasa napeleka gari Nikatuma dereva. Mimi niko da, nikamtuma dereva. Kafika pale nyumbani. Mama naambiwa hii gari yenu. Hii gari. Sasa sisi hatuna gari. Sasa ndio hii hapa sasa. Hamna bana. Sasa subiri. Nikampigia simu, wakapiga simu. Tayari tumemkuta. Nikamwambia, unajua ukileta zawadi ya maana hata namna ya kumuita mke wako inakuwa tofauti. Ukileta zawadi ya maana, we hasa wewe unamuita mke wao sweet alafu umeleta biskuti. We mwite tu Mama John tu. Mwite tu Mama John, mama nani. Ziko zawadi ambayo hata ukimuita sweet, my heart, usingizi wangu. Umeleta kazawadi ka maana. Amen. Unamuita honey alafu umeleta machungwa mawili. Mwite tu jina lake. Sasa umemleta zawadi ya gari, unategemea nilimuitaje? Hey, nikasema my love, usingizi wangu. Hey, nilimuita majina majina matamu matamu matamu. Alafu mwishoni nikamwambia nilikwambia nitakufanyia surprise, nitakupa zawadi. Akasema nikamwambia hiyo ndio gari yako. Hiyo na imeandikwa kwa jina lako. Nikija utakuwa unachagua kunipa lifti au niende kwa mguu, maana ni ya kwako. Mtu asikusumbue. Nikakuta tu mtu kule analia. We, unalia nini? Mimi sio mpango wa kando. Mimi ni mume wako. Akaacha simu hapo kwenye kibaraza hapo, yeye yuko kwenye gari, nasikia tu honi kule pe, mara ameingia huku, mara amefanyaje, anakumbatia gari, amefanyaje, yaani amechanganyikiwa kabisa. Lakini kwa nini nilifanya hivi? Nathamini kwamba ni mtu muhimu kwenye maisha yangu. Kile tunachokipata kwenye familia nataka kiwe furaha na kwa mke wangu pia. Ajisikie, yanasema mume wangu anazunguka, anateseka, anafanya kila kitu, lakini kila anachokipata tunafaidi sisi kama familia pia. Sasa wewe ukipata unasaliti familia yako, alafu unaenda kwenye vifamilia vingine huko. Huo wema umeutoa wapi? Wa kutokujali mke wako anashindwa kuvaa. Nimekazana sana na kina mama, lakini sina maana kwamba kuna wamama pia ambao wana hela wanasaliti waume zao. Ndio. Kuna wamama wakiwa na hela ni hatari. Yaani mpaka kudai maji ya moto, kama nilivyosema jana. Utazunguka we kudai maji ya moto. Sasa niambie, kama kudai maji ya moto anapata tabu, unafikiria nini? Unawaza nini? Mwambie jirani yako usiwaze ujinga. Yaani mimi nasema tu kama maji ya moto kujapata ni tabu. Sasa unawaza nini? Mbona mnataka kuniongezea maneno ambayo sijasema mimi? Mwangalie jirani yako mwambie acha mhubiri ahubiri, usimuongezee syllabus wala notes. Nimesema tu kama maji ya moto anayapata kwa shida. Na maanisha sasa chai ya asubuhi. Sasa unabisha, wewe ndio mhubiri sasa. Sikiliza ninachokisema mimi, yani chai sasa tapikiwa. Sitima ugali atasongewa. Hayo mengine unayowaza ni ya kwako wewe. Mimi nasema chai na ugali. Kwa hiyo kuna wamama pia ambao wakifanikiwa, wani wa baba zao, wa mabwana zao wanateseka. Ni vile bishop, ni vile wanaume hatuwezi kulalamika. Wanaume tunajikaza tu. Unakuta bibi yako anakutesa, unabaki tu. Unamsalimia za nyumbani. Ah, salama, kwema. Bibi anaenda, bibi yangu anaendelea vizuri, hamna shida. Lakini kumbe huu mwezi wa tatu. Nasema mwezi wa tatu, sasa unawaza kitu gani? Yaani mwezi wa tatu. Sasa shida wewe unajifanya mjuaji kuliko mimi. Nasema sasa huu ni mwezi wa tatu.
Hajui chai inapikwaje, chai ya maziwa, chai ya rangi, sijui ya kokoa. Mama leo amenitengenezea ile umechanganya kokoa, si vitu gani. Sasa mwezi wa tatu hajui hata hiyo chai inayochanganywa na kokoa na hajui. Sasa hayo mengine ni mawazo yako, lakini mimi najua kokoa, chai ya kokoa. Wanaume hawasemi. Huwezi kwenda Petro nani Petro police station ufike pale useme mimi niko na problem. Problem ya nini? My wife. My wife. Kwa nini? She's beating me. Huwezi kwa kuandika statement polisi eti mke wako anakupiga, eti mke wako anakunyanyasa, eti mke wako huu mwezi wa tatu, eti kwanza polisi wenyewe wataitana. Watasema hey, hey, njoo msikilize hapa. Hey, mtu wa kwenu. Mtu wa kwenu msikilize hapa. Umesema? Kwa ndio maana wanaume tunajikaza tu mpaka waje akina Mgogo watutetee. Waseme kwa niaba yetu kwamba we mama, hiyo tabia acha kabisa, acha kunyanyasa. Yaani mtafutaji asiye na Mungu akipata, wenzake wataisoma namba kwenye familia. Anawanyanyasa, anawatesa. Amen. Ndio. Na wengine mko hapa, Mungu amewafanikisha, lakini hiyo pesa aliyokupa imekupa kiburi. Hata kanisani hutaki tena, hata si nini hutaki. Yaani wengine walikuwa watu muhimu sana kanisani, yani hawaonekani, yani yanakuja kwa matukio kama hivi, kuna revival, kuna mgeni akishaondoka kesho, mchungaji anabaki kusalimiwa kwa simu tu. Pastor, we are together, don't worry. Tuko pamoja in spiritual. Yaani mimi nimekuwa bishop wa roho za watu. Yaani miili yao ndio unaniletea kiroho hapa. Tuko wote kiroho. Mimi siwezi kuwa bishop wa kiroho. Nataka niwe bishop wa mwili wako na roho yako viwepo hapa. Nikihubiri vitikia amen. Hivi mimi ningemwambia bishop nimekubali kuja, ila samahani physically sitapata nafasi, nitakuja kiroho. Hivi kweli bishop angekaribisha kiroho changu hapa sema jamani, spiritually tuko pamoja na mtumishi wa Bwana kutoka Tanzania, mkae mkimeditate spiritually. Mungekaa hapa kweli? Acha politics. Tunakwambia mazoezi ya praise siku fulani saa fulani, unamwambia teacher, oh samahani tuko wote kiroho. Kiroho ndio kitajifunza nyimbo. Mtafutaji asiye na Mungu akipata, kumpata ni shida. Wakati mwingine hata kutoa ni shida. Amefanikiwa. Amen. Haya. Simama, muda umeisha. Ndio, leo nimekula kula muda kidogo kwa sababu ni revival yetu ya mwisho usiku.